Jambo moja tu, kukubali kupokonywa mwanamke na ule jamaa yule nani yule si
Kakuangusha.
Wakati yule Dulla Makabila mimi namwamini sana kwa sababu yule alimchukulia yule hamzidi kindumba hamzidi kinini. Dulla Makabila tunakutana naye sana chaka kule. Ya, yani yule mtoto yule anapuliza sana. Alitumiwa nini? Alitumiwa juzi, niliona nani picha moja ameposti ametumiwa njiwa. Eh? Njiwa yule wewe ndio kwa macho yako ya kawaida unaweza kaona yule Njiwa yule angekuwa tu mtu wa kawaida, mtu lojolojo pale.
Njiwa paka mweusi.
Alikuwa toboi.
Ah.
Alikuwa toboi.
Kwa kile kilichotumwa?
Mimi nakwambia alikuwa toboi. Mimi naona kwa macho mengine ambayo wewe uone. Unaona hii kitu hii?
Kaniki hiyo.
Hii ina maana kitu kikubwa sana. Kama unapoiona hii, yani ule unaiona hii ikaniki, yaina mambo matale sana. Na pale Dulla angekuwa mtu tulojo, angekuwa ametembea yule dogo.
Hii ni exclusive interview mfuatiliaji wa Nyundo TV na mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni kutokea kwenye mkoa wa Simiyu, mmoja kati ya wasanii ambao anafanya muziki wa Bongo Flava. Tunachokifanya ni kuzungumza naye kuhusiana na muziki wake ambao anaofanya, changamoto zake ambazo anapitia, na kama kuna mambo mengine ambayo unatamani uwasikie mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, unakwenda kuyasikia. Mzee, inakuaje?
Poa sana.
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mungu.
Bwana, kwa pale Simiyu unakufahamu kama nani?
Wanafahamu kama SOMANDA aka Chief.
SOMANDA Chief mwenyewe. Na kweli nikiangalia vazi lako ili kama kuna vitu vya utofauti na wasanii wengine hivi.
Ndio kabisa mzee. Yep, kabisa kabisa. Niko kitamaduni zaidi na hii nguo ni kwa ajili ya familia yetu, kabila letu pia. Hii inaitwa vazi la kaniki. Kwa hiyo tunawaenzi mababu na mababu. Kama sisi asili yetu sisi watoto wa Kisukuma, hivi kwetu ndo mahali pake. Kulingana na mziki unavyokwenda sasa hivi, kwa mfano hapa Dar es Salaam mziki unakwenda sio vizuri sana. Ya, watu wanatumia ndumba sana. Nilishuhudia tukio moja hapo nilipokuja kwenye mashindano ya BSS juzi. Nimeona vitu vingi sana. Kwa hiyo ndo maana nimevaa hii kama kuwaenzi babu zangu, kuenzi tamaduni zangu nikiwa huko Dar es Salaam. Yep.
Unasema muziki bila uchawi haiwezekani. Kwako imekaje?
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna mkoa wanaotumia ndumba kama mkoa wa Dar es Salaam. Hasa wasanii wakubwa. Unajua nyie kwa kuwa mmepewa macho ya kuonea ugali, dagaa, sio ya kuona mbali kama sisi tulivyopewa. Mimi naona vitu vingi sana. Hakuna sanaa inayoenda bila ndumba. Hapa lazima uwe na ndumba kwanza ndo muziki uende. Kwa hiyo wasanii wengi wanarogana sana. Hiyo nali tick bro. Ila nampongeza sana msanii mmoja, nampongeza sana yeye anasema ukweli.
Nani?
Dulla Makabila. Anasemaga ukweli kabisa.
Kwamba yeye ni mshirikina haswa.
Na yule dogo kweli ana vitu vya ushirikina. Ukimwangalia tu hivi, ukimuona pa, unajua kabisa hapa kuna kitu. Na ukitaka kumshusha Dulla ujipange kweli kweli. Yeah.
Lakini sisi tunaamini wasanii wa mkoani, tunaamini mkoani kuna uchawi kuliko Dar. Na tulitarajia kwa mantiki hiyo kwamba muziki ni uchawi, tuliamini kwamba wasanii wa mikoani mngekuwa mnafanya vizuri sana kuliko wasanii wa Dar. Tofauti ipo wapi kati ya wasanii wa mikoani na wasanii wa Dar?
Tofauti ni moja, wasanii wa Dar es Salaam wanabebwa sana na media. Na wasanii wa mikoani wana hit sana kwa sababu hata wao wenyewe wasanii wanaokuja huko mkoani wao wanaona. Kwa mfano kwenye ziara hata za kampeni na nini, ukiwauliza tu vizuri, hata yule mama Khadija Kopa ukimuuliza, kuna stage moja alishawahi kupanda na msanii wa Kisukuma kule nani anaitwa Elizabeth Maligani Simiyu.
Simiyu.
Lakini vibe alivyopokelewa yule ni tofauti na vibe yake. Na yeye aliposhuka aliuliza kabisa hapa kuna nini? Unaona? Kwa hiyo huku wanabebwa sana na media. Lakini mziki bila ndumba lazima ndumbe wepo ili mziki uende kwa sababu watu wana kijicho sana. Yeah.
Sawa, 2024 tumemaliza Januari, tunakwenda kwenye Februari. Mimi nataka nifahamu 2023 kimziki kwako ulikuwa ni mwaka gani?
Ni mwaka wa neema. Kwa sababu kwa mara ya kwanza ndo msanii wa kwanza nafanya collab na wasanii wengi wakubwa, nimekutana na wasanii wengi wengi mbalimbali. Nimekutana na msanii Barnaba. Yeah, kitu kama hicho. Kwa hiyo mwaka huu mwaka 2024 ni mwaka wa neema kwa mimi mtoto wa Kisukuma kutoka huko kanda Kisukuma ambao ni mji mmoja ambao unatoka mji wa maajabu unaitwa Gambos. Mji unaonekana magorofa mengi usiku lakini mchana ni mji wa kawaida. Gambos, karibu sana hata wewe Gambos.
Shukrani. Nataka nifahamu kitu kimoja, umetoka Simiyu kuja Dar, kuja kimziki ama ni mambo mengine tofauti na mziki?
Nimekuja kimziki, nimekuja kufanya mziki na pia kufanya mziki wangu uendelee zaidi na kusikika zaidi na zaidi na kujisajili kwenye mambo haya ya digital platform pamoja na kusajili BASATA, kwa sababu sisi kule lazima usafiri ili uje kujisajili huku. Lazima tusafiri, ndio maana nimesafiri kuja huku kujisajili rasmi kabisa kuwa Muziki ambayo natambulika kiserikali na kisheria pia. Ya, ndio maana niko Dar es Salaam kwa sasa hivi.
Lakini utarajie kazi yote na wasanii wa Dar hapa ambao tayari umeshaweka na makubaliano nao, siku yote kazi zote zinaweza kutoka.
Yes, kazi ni nyingi zitatoka tu hivi karibuni. Kwa hiyo tuwe tuna subira, mimi nakuja na mimi ndo nakuja kimaajabu mzee wangu. Utaamini. Amini huu mwaka 2024 kuna mapinduzi makubwa sana yanakuja. Hata wale majini waliokaa pale juu, mimi na jini langu nakuja kukaa zaidi pale. Ndio kabisa mzee wangu.
Kidada nani ambaye ukimtazama unasema kwamba huyu anabebwa tu hamna lolote huyu?
Kidaa wasanii, kiukweli siwezi kusema kwa sababu nitatengeneza kama
Au msanii gani ambaye unatamani kuwa ndoto kuwa kwenye daraja lile ambayo yeye yupo?
au kiukweli wasanii ni wengi. Nikiangalia top hapa ni kama wasanii watatu. Yupo mtu wa watu, anapenda watu, anapenda kusaidia watu, anapenda kusapoti. Namzungumzia Barnaba Classic, ni mtu kabisa mwenye upendo wa dhati, anaongea na watu vizuri. Kwa kweli huyo jamaa ana pepo yake. Kuna jamaa mmoja namuona hapa, msanii mkubwa ambaye ni jini kubwa hapa mjini, kulishusha ni shida, ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye amezungukwa na mavitu mengi ambayo nyinyi hamuyaoni.
Ila wewe kijana wa Simiyu umeona.
Mimi naona mzee wangu. Mimi nikikwambia hapo usipite usipite kweli. Hata hapa walipo mimi naona vitu vingi sana, lakini wewe kwa kuniona mimi unanichukulia poa tu. Hata BSS nilipokuja niliona vitu vingi sana vya ajabu ajabu, lakini nilicheka tu. Na ndio maana yule kijana alishinda. So unaona kwa mfano nikutolee tu mfano kama ulikuwepo pale, kuna yule mshindi wa kwanza na yule mshindi wa tatu.
Razaki wa kwanza huyo.
Lazaki na mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu alikuwa anaonekana kabisa ana perform vizuri. Lakini ilipofika ile nyimbo ya mwisho, kila mmoja apige nyimbo moja moja. Kwa nini aliingia amepoa?
Alizidiwa.
Aliingia amepoa, ina maana kuna vitu pale vilipigwa. Ina maana ukifika ukikuta hivyo vitu vimepigwa kwa jina na lihifadhi kwanza, ukifika pale vitu vile vimepigwa kipande hivi, lazima mwili uwe hauna nuru. Yaani hauna, yaani unakuwa kama unatetemeka, kama mpigwa maji hivi, kama mpigwa shoti. Kwa hiyo lazima uharibu. Alafu akipanda ule kijana mshindi namba 1, ulionaje vibe?
Umemzungumzia Dulla Makabila, mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye Singeli, anajiita King of the Singeli. Ulishatamani kufanya naye kazi?
Natamani sana kufanya naye kazi na huwa nakutana naye sana kwenye matamasha ya kiserikali, lakini kaniangusha jambo moja tu. Kukubali kupokonywa mwanamke na yule jamaa yule nani yule si.
Kakuangusha.
Wakati yule Dulla Makabila mimi namwamini sana kwa sababu yule alimchukulia yule hamzidi kindumba hamzidi kinini. Dulla Makabila tunakutana naye sana chaka kule. Yani yule mtoto yule anapuliza sana. Alitumiwa nini? Alitumiwa juzi, niliona nani picha moja ameposti, ametumiwa njiwa. Njiwa yule, wewe kwa macho yako ya kawaida unaweza kaona yule njiwa yule angekuwa tu mtu wa kawaida, mtu rojorojo pale.
Njiwa paka mweusi.
Alikuwa toboi. Alikuwa toboi.
Kwa kile kilichotumwa?
Mimi nakwambia alikuwa toboi. Mimi naona kwa macho mengine ambayo wewe uone. Unaona hii kitu hii?
Kaniki hiyo.
Hii ina maana kitu kikubwa sana. Kama unapoiona hii, yani ule unaiona hii ikaniki, yaani mambo matale sana. Na pale Dulla angekuwa mtu tulojo, angekuwa ametembea yule dogo. Lakini yule dogo amejitatiza kweli kweli, wakubwa wapo wanakaa naye sawa. Ndio maana aliishika, wewe ukishika yule unatetemeka. Huwezi kutoboa kesho yake.
Sasa unahisi wewe unaona Dulla kama ni mtu ambaye anabezi sana kwenye hivyo vitu. Kazidiwa wapi? Mbona mwanamke kamtoroka yule kaenda kuchukuliwa na Haji Sunday Manara? Kitu gani ambacho unahisi Dulla amezidiwa?
Pale Dulla bana inatakiwa ajipange na hisi hela pale, alafu pia jini lile, yani sio vipi tu. Dulla Makabila ajipange sana. Ila Haji Manara naye kwa jicho jingine la tatu nikimwangalia yule mzee naye sio mtu mzuri. Kwa sababu akikwambia kwamba mimi, kuna interview moja niliangalia anasema kwamba yeye ni dege ile jitu kubwa linaangalia Tanzania hapa chini. Kwa yule mzee naye usimbeze. Yule yuko vizuri pia kwenye ndumba. Ya ndio maana anawapiga kwenye ndumba, anawapiga kwenye hela. Kwa hiyo Dulla Makabila tu hapo aliteleza kidogo, lakini namkubali sana mzee. Alafu Dulla Makabila ndo msanii pekee anayependa kusema ukweli. Na hivi vitu ukiona vitumia ili vikuongoze vikupeleke sehemu, lazima uwe mkweli Kama Dulla Makabila.
Kama Dulla. Lakini juzi kati kuna video clip ilionekana Dulla ipo jukwaani na RUSHAYNA aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara. Umeiona ile?
Nimeiona.
Unasemaje, ni malipizi ama ni nini? Maana yeye Dulla anamuita yule dada RUSHAYNA.
Dada wapi wale wanazagamuana wale mwenyewe wazee wa mjini mnasema yule ni mtu na mke wake yule. Ndio hivyo Dulla kaona kwamba vute hili we chukua huku mimi nachukua hapa. Kwani
Wewe unaonaje alichokifanya Dulla?
Kiko sawa kwa sababu mwanaume inatakiwa ulipize hivyo hivyo.
Ili kupoza machungu. Ila wasifike mbali sana kwa sababu Dula najua akikamata makombola yake yale ataenda mbali sana ule mzee, asishuke kule. Dula muone Dula kama Dula, mwili mdogo lakini na mambo makubwa. Ndio hivyo nakwambia mzee wangu.
Nilijaribu kupitia baadhi ya comment kwenye ile video ambayo imepostiwa, kuna mtu akasema Dula huu ni ushamba, kumlipizia mtu kwenye masuala ya wanawake. Wewe unakubali yule?
Ah, sio ushamba bwana. Wewe mwenyewe unaweza kukubali mtu anaondoka kizembe tu hivi hivi. Kwanza unalipiza. Sisi wenyewe watoto wa Kisukuma wale, mimi kama mimi, mtu akizingua, mimi nakupiga hata ndumba mzee wangu. Nakupiga tu ndumba kabisa moja kwa moja unatembea. Yeah. Yaani lipiza. Yaani usikubali kwa sababu malipo unaambiwa hivi. Malipo tunasema hivi, malipo naha naha. Hapa hapa. Yaani malipo naha hasiye naha. Sasa ukitegemea sijui malipo ulipo wapi mzee, hiyo imeisha. Malipo ni hapa hapa duniani. Unamtandika tu pale, maisha yanaendelea.
Sasa turudi kwenye mziki wako. Wakazi wa Simiyu bila shaka sasa hivi wanakutazama, watamani uombee lolote ambalo upo Dar. Watarajie nini kuja huku Dar na kuweza kuwaletea mkoani?
Watu wangu wa Simiyu mimi nawaambia wakae mkao kula, kuna vitu vingi navifanya Dar es Salaam huku, ila wajue kwamba mtoto wao niko salama na naandaa vitu vizuri. Kwa hiyo nadhani kuanzia mwezi wa pili hapo tarehe 14 mpaka mwezi wa 3 mji utakuwa umeelewa kwamba Somanda yuko mjini kivyo vyote vile. Kwa hiyo wanangu wa Simiyu mkae mkao kula, mimi nakuja. Abana Simiyu pe bose mlende unene nizile na magoma ga kila aina pa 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 na basanii pia. Ila pia nimewambia wanaotumia ndumba wakae sawa.
Yes, bwana ni msanii kutoka Simiyu Somanda, mfuatilie kunako mitandao ya kijamii. YouTube unapatikana kwa jina la Somanda TV.
Ndio, napatikana kwa jina la Somanda TZ.
Instagram, Facebook,
Somanda TZ. Somanda TZ. Facebook ni Somanda mwenye mvuto TZ. Yeah. Somanda mwenye mvuto.
Bana ana nyimbo nyingi sana tayari ameshaziachia kunako digital platform zote na YouTube mfuatilie kwa jina hilo kubwa zaidi. Kama bado huja subscribe kunako YouTube channel yake, nenda kusubscribe uweze kupata chakula cha roho, burudani ya mziki. Instagram usisahau kumfollow Somanda TV. Lakini mwisho kabisa nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching, till next time.